Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, Baba Levo pamoja na Harmonize. Mange Kimambi, Baba Levo pamoja na Harmonize. Mange Kimambi bwana ameweza kuibuka hapa. Mange Kimambi bwana ameweza kuibuka hapa na chanzo cha ugomvi cha Baba Levo pamoja na Harmonize. Kwa mujibu wa Mange Kimambi, yeye anasema Baba Levo alideserve kichapo. Kwa mujibu wa Mange Kimambi, yeye anasema Baba Levo alideserve kichapo kutoka kwa Harmonize. Maana yake Mange Kimambi yeye anasema Harmonize ndo alikosewa na Baba Levo. Kwa maana yake kuna ukweli mwingine ambao Mange Kimambi kaweza kuupata tofauti na ule ambao Baba Levo ameweza kueleza kuwa bwana Harmonize alitaka achukue pesa zote ambazo kuna tajiri ambaye alikuwa ameshinda mle zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo akawa amewagawia kina Baba Levo, ambapo Baba Levo anasema yeye siku zote aga yuko mle kwenye makasino kama ombaomba. Kwa hiyo wale matajiri wanamjua, lakini Harmonize na Rayvanny walikuwepo pia pale, Aba alikuwepo pale. Yule tajiri hawajui kwa sababu wale waga sio kama maombaomba mle kwenye makasino. Kwa hiyo Baba Levo anajulikana kwa wale matajiri kwa sababu yeye ni kama ombaomba. Kwa hiyo tajiri yule aliposhinda, Baba Levo akawa amemfuata yule tajiri na kuanza kumpa pale uchao uchao na nini, kumpamba pamba. Kwa tajiri akawa ametoa kama milioni 10 ambazo aliwapa kwa njia ya chips. Chips ni kama kete za kule kwenye makasino ambazo zina thamani ya milioni 10, kete mbili, ambao kete moja na milioni 5. Na Harmonize kwa vile alikuwa pale, yule tajiri akasema basi Baba Levo, hii hapa milioni 10, chukua milioni 2, alafu milioni 8 inayobaki mgawane wote. Walikuwepo watu 8. Kwa hiyo maana yake milioni 2 ya Baba Levo aweke pembeni, alafu milioni 8 inayobakia wagawane milioni 1 moja kwa kila mtu. Unaona bwana, kwa Baba Levo alikuwa anaondoka pale kama na milioni 3. Harmonize, Rayvanny, Abba pamoja na watu wengine walikuwa wanaondoka na milioni 1 moja. Lakini Harmonize kwa kuwa alikuwa amelewa, yeye akawa amenyakua milioni 5, akawa amenyakua kete moja ambayo ina thamani ya milioni 5, akadai yeye ile ni ya kwake peke yake. Alafu wengine waliobaki manake wagawane ile milioni 5 iliyobakia. Kwa hiyo ni kama ubabe fulani hivi, unajua zile. Ni kama ubabe fulani ambao Harmonize aliutumia. Kitu ambacho kilipelekea sasa mpaka Harmonize akamkwida Baba Levo. Sasa Baba Levo akasema sababu ya yeye kutorudisha ngumi kwa Harmonize na kupelekea ugomvi mkubwa kuamka ni kwa sababu kwenye makasino kuna pesa za watu nyingi sana mle. Kuna yale maketa ambayo wanakuwa wanacheza ni mahela ya watu ambayo ikipelekea ugomvi ukaibuka, alafu zile pesa labda watu wakafanya mle fujo na nini, kwa hiyo zile pesa zikapotea kwa namna moja au nyingine. Hiyo issue inaweza ikapelekea kina Baba Levo kuingia katika msala mkubwa sana na kulazimika kulipa pesa nyingi sana, huenda na kufilisiwa kabisa. Kwa hiyo yeye Baba Levo anafahamu hicho, akasema kwamba labda Harmonize kwa vile ni mgeni wa makasino, kwa hiyo akaona ni sawa tu kumkwida na kuanzisha ugomvi mle ndani. Kwa Baba Levo yeye kitu ambacho alikifanya ni kunyanyua mikono juu, kwamba bwana, kama unanipiga sawa, lakini mimi siwezi kuanzisha ugomvi humu kwa sababu unaelewa madhara akitokea humu itakuwa ni kasheshe. Kwamba ikitokea ugomvi alafu mapesa watu akapotea mle ndani, manake akina Baba Levo ndo wanalazimika kulipa. Nilipata vizuri. Kwa hiyo ya issue kama hivyo. Kwa hiyo sasa Baba Levo baada ya kuwa ameelezea hicho kisa kwamba yani sababu ni hiyo Harmonize kutaka milioni 5 peke yake, kitu ambacho Baba Levo hakutaka kukubali na ndo ugomvi ulipoanzia. Yeye Mange Kimambi amepata chanzo kingine ambako amekuja na kusema kwamba habari kamili tumeipata. Na akaiposti kwenye app yake huko, na anasema kwamba ila kichapo Baba Levo alideserve, ila kichapo Baba Levo alideserve. Yakaja akasema kwamba kila nikivuta picha Baba Levo anapigwa na Harmonize, kiukweli nacheka tu.
Akaja akasema mimi pia, kwa sababu kwamba sipati picha kabisa, kwa sababu kwamba sipati picha hata mimi, kwa sababu kwamba Harmonize kafanya sana kazi za migodini. Anasema kwamba Msumbiji mwenda Msumbiji, so jamaa ana nguvu za kutosha. Huyo Baba Levo anasema kwamba minyama uzembe tu. Yakaja akasema hata mimi pia anajua, kwa sababu kwamba yani sijui alikuwa katika hali gani. Yakaja akasema ukiwa na mdomo bila nguvu bwana ni shida, kwa sababu kwamba hata mwili unaongea. Yakaja akasema pia kwamba ushasikia mtu anaitwa Jeshi aka Tembo alafu akashindwa kumkanda mtu kweli? Yakaja akasema pia kwamba jeshi kama jeshi. Pia akaja akasema mbavu zangu mimi, kwa sababu kwamba alivyo mkubwa vile du. Yakaja akasema kwamba mwenda pale mpakani madini yatoke wapi bwana? Anasema kwamba Montepwezi sawa. Kwa hiyo Harmonize mzee kwamba kwa hiyo mzee kwamba kwa hiyo Harmonize mzee wa kulumkunta na vimiko. Okay, sijui hapa watu wameanza kuzungumza kuhusu madini kwa sababu kwamba ya Montepwezi sasa Baba Levo la mwili wake wa kike wapi na wapi. Na huyu akaja akasema kwa bila kweli Harmonize akatupa maana halisi ya jeshi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba nyampua alafu maokoto kwamba hatopwesh, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba we Harmonize ana manguvu yule, anasubiri kichapo cha yule kwamba mimi nasubiri kichapo cha yule Juma Lokole na bosi wao. Huyu akaja akasema kwamba bora wewe ucheke, mimi nalia, baba mzima na familia, alafu unapigwa na mtoto mdogo hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba mdomo wangu jamani hauna nguvu, kwa sababu kwamba hilo li Harmonize lilivyo mtunya, sijui maana gani wewe. Akaja akasema anasikia Baba Levo akapigwa teke la tumbo hapo hapo akanya. Eti hapo hapo eti akamnya mwambino do.